Harakati za Mwaikenda zinakuletea baadhi ya mambo yaliyojiri wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja kanisa la Karmeli Assemblies of God KAG katika kata ya Chifutuka wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, ambapo mambo yalianza kwa burudani za kila aina ikiwemo ngoma hii ya kabila la Wasukuma.
Karimeli, Karimeli of God. Karimeli, Karimeli, Polisi. Karimeli, Karimeli of God. Wapi Samuel Mabuga? Unajituma sana kumtumikia Mungu. Salimia sana mama mchungaji Umwana Lameki moja na Zabuloni Mabuga. Leo ni maadhimisho ya mwaka mmoja wa kanisa.
Hapa ni Askofu Mkuu wa kanisa la Karmeli Dr. Evance Chande akitoa pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kuboresha huduma za afya hadi vijijini.
Na ndio maana siku ya leo tumeamua kutoa tuzo hapa kwenye hospitali hii kwa huduma zinazoendelea hapa hospitali. Kanisa letu la Chifutuka limeandaa tuzo ambayo wanataka kuikabidhi kwa hospitali kutokana na ubora wa huduma zinazofanyika. Kiukweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali ya awamu ya sita imefanya mambo mengi. Sio upande wa afya tu, hata upande wa elimu. Sio upande wa elimu, yani katika maeneo mengi imejipambanua. Na sisi tunaona, sisi sio vipofu na wala huwezi kutufundisha kuona, maana yake tunaona kazi nzuri ambayo imeendelea kufanyika na serikali. Na ndio maana sisi kama kanisa la Karmeli tumeamua kushirikiana na serikali kuambia tu watu wajue na waone nini serikali inafanya. Shida ya watu wengine huwa hawaelewi tulikotoka, au wanajitoa ufahamu, hawaelewi tulikotoka. Lakini sisi ambao ni watu wazima kidogo tunajua. Isingekuwa rahisi leo ukute kitanda kizuri kijijini hospitali, kitanda kizuri kama kile. Kwa miaka hiyo ungekikuta Muhimbili. Lakini leo kitanda kizuri, wagonjwa wamelala kwenye vitanda vizuri kabisa, na huduma nzuri inafanyika hapa. Kwa hiyo kongole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tunamuombea maisha mema na maisha yenye baraka, tunamuombea afya njema na tuko tayari kumuunga mkono kwa kazi nzuri anazozifanya. Mimi nimetembea kidogo sehemu mbalimbali na kote nilikoenda nimeona vitu vizuri tu, vitu vikubwa ambavyo serikali imefanya. Mengine nafikiri nitaongea kule, siwezi kuongea hapa, lakini nataka tu niwaambie ninyi wananchi mlioko hapa. Mimi ni kiongozi wa dini na nimeona kazi nzuri ambayo serikali imefanya, na tutaendelea kuwaelimisha wale ambao hawajui kwamba serikali imefanya vitu vingi. Wengine wako mjini hawafiki huku vijijini, ukiwaambia haya mengine hawayaoni, lakini hospitali nzuri kama hii ungeikuta labda wilayani, lakini sasa iko kijijini kwenye kata hii, ni kata kata ya Chifutuka. Ni mambo mazuri ambayo serikali inafanya. Kwa kweli tunaipongeza na viongozi wote. Mungu ametupendelea sisi watu wa Dodoma, tumepata wakuu wa wilaya wazuri na mkuu wa mkoa mzuri. Kwa kweli tunajivunia.
Naye Dr. Edson Jason, mfawidhi wa kituo cha afya Chifutuka, akielezea jinsi huduma zilivyoboreshwa katika kituo hicho cha afya.
Sanjari na hayo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea vifaa vya kisasa vya kuwatunza watoto njiti. Hapo awali watoto njiti wakizaliwa wana kilo 1.2, kilo 1.3 kwa wanafariki, mheshimiwa. Lakini sasa hivi tuna vifaa vya kisasa vya kuhifadhia watoto njiti. Kwa hiyo wanakuwa na uzito wao unapofikia tunawaruhusu wakiwa salama. Ukiachana na hiyo, ametuletea Mashine kubwa ya kulazia wagonjwa wanasema nusu kaputi, ambayo ina thamani ya milioni 70. Ametuletea jenereta la kisasa pamoja na jenereta la kufulia nguo, ambapo jenereta la kufulia nguo imesaidia sana kutokana na gharama tulikuwa tunazitumia kwa tafuta watu wa mtaani wanakuja kufua, lakini kwa sasa hivi tunafua wenyewe, kwa hiyo matumizi yamepungua.
Hapa Askofu Chande akitoa wito kwa Watanzania kudumisha amani na utulivu, vitu ambavyo ni tunu kubwa ya nchi yetu.
Nawashukuru sana, nikushukuru mganga na mtendaji wa kata wa hii ya Chifutuka na viongozi wote. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya katika kijiji hiki cha Chifutuka. Tuendelee kushikamana, lakini kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze kifupi. Amani ndio msingi wa maendeleo ya jambo lolote duniani. Lolote. Hakuna taifa ambalo linaweza kuendelea likiwa na vurugu. Kama bomu linalia huwezi kufunga ndoa. Kama bomu linalia huwezi kwenda shule. Kama bomu linalia huwezi kulala usingizi. Mungu ametupa neema, nchi yetu ni nchi ya pekee sana. Mtu mmoja niliona kwenye clip moja anazungumza, mzungu mmoja anasema Tanzania ni paradiso ya duniani. Nikasema huyu alifika huko, naona ameona kuna vitu ameona. Kwa hiyo nataka niwaambie tusiivuruge na kuiharibu hii amani tulionayo. Kuna nchi zinalia, kuna watu wanaomboleza huko, hawajui usingizi, hawajui chakula, wengine wamepoteza maisha. Kwa hiyo tushikamane pamoja na serikali kuhakikisha tunadumisha hii amani katika nchi yetu.
Naye mkuu wa wilaya ya Bahi Tobias Nyingo, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika kanisa la KG Chifutuka, alikuwa na haya ya kusema.
Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Huu ni mwaka wa
Uchaguzi mkuu.
Mwezi Oktoba, tarehe itakayotajwa, itakayotangazwa, ndio uchaguzi mkuu utafanyika, na utafanyika pasipo shaka yoyote, kwa amani na kwa utulivu. Rai yangu kwenu nyote wenye sifa na ambao mmejiandikisha kupiga kura, tujitahidi tuitumie demokrasia yetu ya kuwachagua viongozi watakaotuvusha kwa kipindi cha miaka 5.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa katika kata ya Chifutuka wilayani Bahi katika makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.